Alikufa. Mimi nataka niwaambie, niliamka asubuhi nimepata message naambiwa Amolo has left us. Nilijua hiyo siku shida zangu zitaanzia hapo. Wakora wakasema, wewe Sifuna, wewe ndio ulikuwa rafiki wa karibu wa Raila, enda umlete. Leo hiyo Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda? Wewe si ni ndugu yake? Si unatuambia yeye he was like your twin brother? Mbona hukumuendea? Mbona ni Sifuna alimuendea? Wanatudanganya hapa ati Junet ndiye alikuwa anaweka siri za baba. Kwa nini alitoroka kuendea baba? Kwa nini ni Sifuna alikuwa muendee? Shida yangu na Osotsi ilianza siku ile baba aliaga dunia, na nilisimama Bondo wakati wa mazishi wa baba, nikamwambia Mheshimiwa Raila ya kwamba mimi sitavunja chama chako cha ODM, wao ndio watanifukuza. Imefanyika haijafanyika? Nataka niseme leo nikiwa hapa Vihiga, tukitoka hapa tunataka tuingie Kisumu kesho. Niambie baba, niliweka ahadi yangu, sio mimi nimevunja chama cha ODM, ni wao wamenifukuza kutoka kwa chama cha ODM. Kwa hivyo nataka nyinyi mkae ngumu, kwa sababu watu wanaongea wanasema mambo ambaye baba aliwaambia. Anasema baba aliwaambia vitu kwa siri. Oburu anasema baba alikuwa amechoka na Sifuna. Nyinyi mnaamini hiyo maneno? Kwa nini tusisikie mambo ambayo baba mwenyewe alisema na kinywa chake mbele ya kila mtu? Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Who has told you that ODM is not a party that can field a presidential candidate in 2027? Mnaona viongozi ambao wako hapa.
Who told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Huyo ni baba ama si baba? Mumesikia sauti yake?
Who told you that ODM will not have a candidate?
Oburu, who has told you bwana? Who has told you? Who has told you ndio muingize maneno kwa mdomo ya baba?